Nikukaribishe ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV kutazama habari kwa ufupi inayosomwa kwenu nami David King. Diwani wa kata ya Mkolani iliyopo ndani ya wilaya Nyamagana hapa mkoani Mwanza, Bwana Dionis James Swalala leo amekabidhi madawati 200 kwa wazazi waliokuwa wamehudhuria kuna kikao katika shule ya msingi Ibanda iliyomo ndani ya kata hiyo hapa jijini Mwanza.
Alitupatia milioni 16. Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza alitupatia milioni 16. Milioni 16 za au kujenga madawati 200. Mbona wengine wamechukia jamani? Makofi na vigelegele basi jamani. Kwa sababu watu walihoji, na mimi wanapenda sana. Yaani mimi naamini wazi kwamba ili tuweze kutembea na ili tuweze kwenda kwa pamoja kwa usahihi, ni lazima tukutane, tuseme. Naamini mimi ni mtu mmoja ambaye mmenipa hii ridhaa. Nyinyi ni wengi, mna mawazo mazuri, inawezekana yenye kuweza kujenga, kuboresha, ili tuweze kutembea sote kwa pamoja. Kuna mjumbe mmoja aliniuliza, nyinyi mwenyekiti wa shule na mkuu na diwani mmetuita hapa, nyinyi mmechukua hatua gani? Lile swali lilikuwepo, si ndio? Nililijibu, lakini liliniumiza. Nikasema jambo la kwanza, nimechukua nafasi mimi kama diwani kuwaita. Kwenye kuwaita ndio likapatikana hilo swali. Hilo swali ndio lilinijenga mimi na kunipa uwezo na ujasiri wa kwenda sehemu mbalimbali kubisha hodi, nikiomba ikiwezekana hii changamoto kama sio kumaliza basi tuipunguze. Nipende kusema tulienda, mkurugenzi nilikaa naye nikamweleza, akanisikia, milioni 16 akatoa. Tumetengeneza madawati 200. Nia na lengo letu wakati tunakaa hapa tulikuwa na hesabu ya kutengeneza madawati 300. Mimi nakumbuka, si ndio? Ndio ilikuwa hesabu yetu. Kwa hiyo bado madawati 100. Sasa sikutaka sasa kuwaita kwa haraka haraka. Nikasema hawa wazazi hawahitaji kuja kuambiwa hela, hawahitaji kuja kuambiwa tunatengeneza, wanatakiwa kuja kuambiwa kwamba madawati haya hapa. Na mimi niseme kati ya madawati mliokalia ndio kuna moja madawati ambayo tayari tumeshatengeneza. Kwa hiyo haya madawati sio mali yangu mimi diwani. Haya madawati sio mali ya mwalimu wala mwenyekiti wa kamati wala mtu wa usalama, mara wenye viti. Kazi ya wenye viti ni kusema kwa pamoja, halafu wananituma. Kwa hiyo sisi na kamati, kwa maana kamati ya maendeleo ODC, tulisimama kwa umakini, tuliliandikia vizuri na mkurugenzi akatuelewa. Kwa hiyo kwa siku ya leo nakabidhi kwa wazazi shule ya msingi Ibanda madawati 200. Haya ni mali yenu, ni kodi ambayo imetozwa na wanamkolani, ni kodi ambayo imetozwa kutoka sehemu mbalimbali, imeletwa shule ya msingi Ibanda. Hili dawati, unajua mtu mwingine anaweza kaona mtu ameiba dawati hapa akasema, hey, madawati ya shule ya Ibanda yanaibiwa hapo. Wewe ukiona na usichukue hatua, na wewe umeshiriki kuiba. Hili ni dawati shule ya msingi Ibanda, ni mali ya wanamkolani. Ukiona mtu amechukua amebeba begani, piga mrusi, sema jamani, huku tunaibiwa, kwa sababu ni mali yetu. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo leo ile kikao kilikuwa tarehe 20 mwezi wa 7. Leo ni tarehe 10 mwezi wa ngapi? Wa 6 2022. Nakabidhi kwenu madawati 200.